Karibu katika simulizi yetu mpya nzuri iitwayo Kuibuka kwa Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme. Bwana bwana bwana. Simulizi yenyewe inaanza hivi. Mume wangu, vipi mbona tembea tembea tu kama kichaa? Mke wa waziri Biliza alimuuliza mumewe. Ina maana huwe hujui ndoto yangu kubwa nilionayo? Waziri Mzee Gobu alimrudishia swali mkewe. Naijua sasa inahusiana nini na kuzungazunga kwako? Mfalme ni mgonjwa. Sasa hii ndio fursa nzuri ya kuweza kuchukua mamlaka juu ya nchi, maana ugonjwa wake si wa kupona kabisa ule. Itawezekana kweli na wakati Malkia Shaira yupo? Inawezekana. Inaweza kuwezekana kabisa, waniachie mimi, alisema waziri huyo miongoni mwa waziri katika baraza la mawaziri la nchi ya Bondo. Bondo ni taifa kubwa lililopatikana katika karne nyingi zilizopita mashariki mwa dunia. Nchi yenye rutuba ikisifika kwa ulimaji wa matunda na ikiwa na ardhi yenye chuma ambacho kilisaidia kuwa vizuri katika utengenezaji wa silaha za chuma na kuinufaisha kibiashara kwa mataifa mengine kutokana na uuzaji wa chuma ambao ulifanya nchi hiyo kuwa imara na watu wake kuwa na maisha mazuri. Chini ya utawala wa shujaa Mfalme Mobu ambaye mkewe aliitwa Malkia Shaila akiwa ni mke mkubwa na mke mdogo alikuwa anaitwa Malkia Zena. Nchi ya Bondo imepoa kimya kabisa kufuatia mfalme wa nchi hiyo ambaye alikuwa anapendwa na wananchi wake kuwa mgonjwa. Mfalme Mobu anaumwa ugonjwa ambao haukuweza kupatikana wa kumtibia, sio waganga na wataalamu wa nchi hiyo na hata kutoka nchi nyingine ambao waliweza kumtibu. Alibaki akiwa kitandani tu akiwa amezungukwa na watoto wake na wake zake wawili na mawaziri baadhi wakiwa wanasubiri tu miujiza ili kupona kwa mfalme huyo kijana aliyelala kitandani kwa zaidi ya siku 30 bila kuinuka. Mfalme Mobu akiwa kitandani alimuita karibu kijana wake mkubwa wa kwanza kabisa aitwaye Mwana Mfalme Josu. Huyu ndiye ambaye atakuwa mtawala nchi badala yangu mimi nitakapokuwa nimefariki leo. Aliongea na Malkia Shaira akatabasamu huku akiwa anamwangalia mke mdogo Malkia Zeina ambaye alikunja mdomo wake. Huyo mtoto mdogo sana atawala nini hapo? Inamaanisha kabisa kwamba unamwachia mamlaka huyu mkeo mkubwa? Haiwezekani kabisa. Malkia Zeina aliongea kwa hasira kweli kweli. Lakini ndiye mwana mfalme, mtoto wa kwanza wa mfalme, huwezi kabisa kupingana na ukweli huo. Malkia Sheila alimjibu akiwa anamng'onga mke huyo mdogo ambaye siku zote hawaelewani na wasiwasi mkubwa Malkia Zeina, na hivyo alihofia usalama wake iwapo mumewe atafariki, na muda si mrefu mke mwenzake huyo akashika madaraka kwa mgongo wa mtoto wake wa kwanza, anaweza akatimuliwa kwenye nchi hiyo yeye na watoto wake kama kisasi tu au kukomoana. Msaidizi mjakazi wa Malkia Zeina, mke mdogo wa Mfalme Mobu, aliingia na kumuita bosi wake huyo, wakaenda pembeni kuzungumza. Kuna habari gani mpya? Malkia Zeina alimuuliza kijakazi wake huyo. Kuna bibi yupo nje ya kasri la mfalme, anaweza kumtibia mfalme kwa madai yake. Kijakazi huyo alimwambia, waganga na matabibu wote wa nchi wameshindwa. Sasa huyo bibi ni nani mpaka aweze katika nchi hii? Hebu nitolee upuzi wako bwana. Mtukufu Malkia, nisikilize kwa sababu uhai wa Mfalme Mobu ni muhimu sana kwa mustakabali wa maisha yako ndani ya kasri la kifalme. Kumbuka, kwa hiyo nakusihi sana usiache kujaribu katika hili. Okoa maisha ya mfalme ili uepukane na Malkia Shaila ambaye hata kuacha salama endapo mfalme akifa leo naye akashika madaraka. Kijakazi wake huyo mkuu mwanamama aliinamisha kichwa chake chini na kumsihi bosi wake huyo ambaye alitafakari swala hilo kwa sekunde kadhaa. Sawa, nipeleke kwa hiyo bibi. Asante mtukufu Malkia. Kijakazi alimjibu na kuanza kumuongoza kuelekea nje alipo bibi huyo ambaye anadai kuwa anaweza kumtibia Mfalme Mobu ugonjwa wake huo ambao ulishindikana na waganga na wauguzi wote katika nchi ya Bondo na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Malkia Zeina alipotoka tu na kijakazi wake mkuu kuelekea nje ya kasri, kumbe nyuma kijakazi mkuu wa Malkia Sheila alikuwa amejibanza ukutani akisikiliza umbea ili ampelekee bosi wake. Akatoka na kumrudishia taarifa aliyekuwa amemtuma kule chumbani kwa mfalme. Kuna habari gani kutoka kwa Zeina? Malkia Sheila alimuuliza kijakazi wake mkuu kwa kunong'ona. Mtukufu Malkia, Malkia Zeina ameletewa taarifa na kijakazi wake mkuu kwamba kuna bibi anaweza kumponya mfalme ugonjwa wake. Alinongoneza sikioni Malkia Shaila na akatikisa kichwa. Ni kichekesho kama waganga na wauguzi wameshindwa kumponya mfalme, huyu bibi ataweza? Yeye ni nani kwanza? Malkia Sheila alitabasamu, maana alikuwa akiombea mumewe mfalme afariki ili yeye achukue utawala wa nchi hiyo kwa kumtumia mtoto wake wa kwanza, mwanamfalme Josu. Lakini mwenzake mke mdogo Malkia Zeina alikuwa na hamu mfalme apone, sio kwa sababu anampenda sana, la hasha, ila ni kwa ajili tu ya kulinda mustakabali wake ili aendelee kuishi ndani ya kasri la kifalme na ndani ya nchi hiyo, naye akipambania kijana wake wa kiume mwanamfalme Taso aje kuwa mfalme siku moja, awe mrithi wa mfalme Mobu, jambo ambalo lisingeliwezekana sasa kama mfalme Mobu angefariki sasa hivi na madaraka yangeuka kwa mwana mfalme Josu na mama yake Malkia Shaila. Mke mdogo wa mfalme Mobu, Malkia Zaina, alitoka mpaka nje ya kasri na kukutana na bibi mmoja hivi ambaye alikuwa amesimama akiwa amemshika mjukuu wake mdogo wa kiume mkononi. Yule bibi akainamisha kichwa chake mbele ya malkia huyo. Uishi milele mtukufu Malkia. Bibi huyo alitoa heshima mbele ya malkia. Wewe ndiye ambaye unadai kwamba unaweza kuponya ugonjwa wa mamangu mfalme? Ndio mtukufu Malkia. Utafanya jambo ambalo wameshindwa waganga, matabibu na wauguzi wote nchi na hata kutoka nchi za mbali. Nitautoa uhai wangu kwa ajili ya mtukufu mfalme na ndipo atakapopata afya yake. Bibi huyo aliongea na Malkia Zaina akamgeukia kijakazi wake akishangaa na bibi huyo. Utautoa uhai wako? Ndio mtukufu Malkia. Nitakapotoa uhai wangu ndipo maisha ya mtukufu mfalme yatarejea. Ila nina sharti moja tu nitakapomponya mtukufu mfalme. Lipi hilo? Mjukuu wangu aishi maisha yake yote ndani ya kasri la mfalme pale nitakapokuwa nimeutoa uhai wangu kwa ajili ya mfalme, kwa sababu mimi ndiye mzazi wake niliyekuwa nimebakia. Bibi huyo aliongea na Malkia Zaina akakaa kimya kwa sekunde kadhaa akimtazama kijakazi wake huku akiwa anamwangalia mjukuu mdogo wa kiume bibi huyo ambaye alikuwa amemshika mkono. Sawa. Mfalme atakapopona mjukuu wako ataishi ndani ya kasri la mfalme maisha yake yote mpaka atakapopoteza maisha. Asante mtukufu Malkia. Bibi huyo aliinamisha kichwa chake na kusujudu mbele ya Malkia Zaina baada ya kiapo hicho walichokuwa wamewekeana. Ubibi tusipofanya jambo, anaonekana kweli atamponyesha mfalme. Kijakazi wa Malkia Sheila aliyekuwa amejibanza pembeni akisikiliza maongezi hayo aliingiwa na wasiwasi. Umeona bwana, basi simulizi yetu ndio inaanza hivyo, inayoitwa Dhoruba Ndani Ya Kasri La Mfalme. Dhoruba hilo limekaaje? Tunaanza kuona mwanzo kabisa mke mkubwa na mke mdogo wanapambana kuweza kutafuta nani aje achukue ule ufalme. Lakini pia tumemwona waziri kule mwanzo kabisa akiwa anapambana. Lakini huyu mtoto ambaye anapandikizwa na huyu bibi ndani ya kasri la mfalme baada ya mfalme kupona, huyu bibi ana maana gani? Basi hapo ndipo dhoruba linapokuja kuibuka kweli kweli. Twende moja kwa moja, ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Mtunzi wa simulizi anaitwa Bwana Elia Ngwaeje. Unampata kupitia nambari yake ya simu 0626 363 334. Mimi kama mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia utaipata ndani ya Android application inaitwa SMX app, bila kusahau kwamba kisha kwamba umesubscribe katika channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, kwa sababu huko utakuwa unapata simulizi ambazo ziko mwanzo mpaka mwisho. Yaani ukianza kuisikiliza simulizi unaenda nayo mpaka mwisho kabisa, yaani hamna kusubiri kitu. Hiyo ndo maana ya channel Simulizi Fupi. Kwa itafuta ndani ya YouTube channel, subscribe kwa kama kwa burudani, wakati wote vitu vitakuwa vinawekwa huko. Kwa hiyo twende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya kwanza, tunaendelea Dhoruba Ndani Ya Kasri La Mfalme. Malkia Zaina aliongozana na bibi huyo mpaka ndani ya kasri kimya kimya mpaka chumbani kwake bila kumshirikisha mke mkubwa Malkia Sheila, akisaidiana tu na kijakazi wake mkuu aitwaye Vati na askari mlinzi wake. Wakajifungia chumbani, lakini wakati huo Malkia Sheila na kijakazi wake mkuu walikuwa wakija upande huo huo wa chumbani kwa Malkia Zaina kufuatilia alichokuwa anakifanya mke huyo mdogo. Mjukuu wa bibi huyo alibaki chini ya usimamizi wa mlinzi wa Malkia Zaina, wakati bibi yake akiwa chumbani na malkia huyo wakifanya maandalizi ya kwenda kumpa matibabu mfalme Mobu, ambayo ilikuwa ni kufa na kupona, ambayo bibi huyo alikuwa amethibitisha kwa 100% kuwa yeye afya ya mfalme itarudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini bibi huyo atakuwa ametoa taarifa mapema kuwa uhai wake yeye mwenyewe utaishia hapo kwa ajili ya maisha ya mfalme Mobu. Mke mkubwa wa mfalme Mobu, Malkia Sheila, aligonga mlango wa chumbani kwa Malkia Zaina, akafunguliwa na kijakazi wa malkia huyo mke mwenzake. Una shida gani? Zaina alimuuliza. Unaita wageni gani wasiojulikana ndani ya kasri? Wanakuhusu nini wageni wangu? Una majibu ya jeuri sio eh? Kwa sababu mfalme yupo hai. Sasa subiri atakapofariki, nitakapochukua mamlaka nitahakikisha kwamba nakufundisha adabu na nyoka wewe. Sasa mpaka uchukue mamlaka yenyewe hayo. Sasa usipochukua je? Maana na mimi tiba ya huyu bibi lazima tu itakwenda kumponya mfalme. Na nitahakikisha kwamba nafanya mbinu mpaka mwanangu Taso aje kuwa mrithi wa mfalme.
Wewe nitajua nitakachokufanya wakati huo. Unazungumzia wakati huo ujao Zena, mimi mwenzako nazungumzia sasa hivi tu, masaa au dakika chache zijazo mfalme atafariki tu kama mtabibu mkuu alivyosema. Sasa mwanangu Jaso kwa sheria na katiba atatawazwa kuwa mfalme. Unadhani kwa umri wake mdogo yeye ataamua chochote juu ya nchi na watu wake? La hasha. Lakini mimi nitakayeamua chochote kwenye nchi na watu wake. Unafikiri kwamba utauficha wapi uso wako Zena? Malkia Sheila alimtambia mke mwenzake huyo akiwa anazunguka huku akiwa anapiga makofi ya kejeli. Zena akakosa cha kuongea, kabaki akiwa anamkata jicho tu mke mwenza Shaila. Malkia Zeina aliwasilisha ombi kwa waziri mkuu na mtabibu mkuu wa mfalme ili aweze kumtibia mfalme kwa kumtumia bibi huyo. Ombi hilo lilipingwa vikali, likihofiwa huenda likasababisha mfalme afe kabla ya wakati, kwa sababu hakuna aliyemwamini bibi huyo asiyejulikana tena, muhamiaji tu, yani mtumwa. Lakini malkia mkubwa Shaila alizungumza na waziri mkuu na mtabibu mkuu akimwombea ruhusa mke mwenzake huyo ili amuone atakavyodhalilika, maana naye aliamini matibabu bibi kwa mfalme Mobu yanaweza kuharakisha kifo chake tu, jambo litakalompa ushindi mkubwa yeye na mtoto wake wa kwanza, mwanamfalme Josu, ambaye lazima ataapishwa tu kwa mfalme wa nchi ya Bondo kwa mujibu wa sheria za taifa hilo kubwa la mashariki. Ruhusa ilitoka kutoka mtabibu mkuu wa mfalme na waziri mkuu pia. Bibi huyo mhamiaji amfanyie matibabu mfalme. Bibi akawaomba wote watoke nje ndani ya chumba cha mfalme, abaki yeye na mgonjwa tu. Wote wakatoka na kumwacha bibi chumbani kwa mfalme Mobu akiwa amekata kauli, hawezi kuzungumza na hata kufumbua macho alikuwa hawezi kabisa, likiwa limebaki lisali moja tu apoteze maisha. Watu wote walibaki nje ya chumba cha mfalme, yaani familia ya kifalme, na hata nje ya kasri la kifalme. Wananchi walikuwa wamesimama wakihuzunika tu, wakingoja baada ya lisali moja kupokea taarifa za huzuni ya kifo cha mfalme Mobu ambaye walimpenda sana kutokana na kupenda sana kutenda haki. Kimya kilitawala ndani ya nchi nzima ya Bondo, kukiwa hakuna sherehe ya namna yoyote ile wala pilikapilika za kibiashara. Kila mtu alikuwa anasubiri kujua kitakachojiri ndani ya kasri la mfalme Mobu. Sekunde zilikatika na hatimaye dakika na hatimaye lisali kakatika, kukiwa kupo kimya ndani ya chumba cha mfalme. Si yule bibi wala mfalme mwenyewe ambaye alikuwa anasikika. Fungueni mlango. Waziri mkuu aliwaamuru walinzi wa mfalme wasukume mlango wa chumba cha mfalme Mobu, na wote wakaingia chumbani wanafamilia na kumkuta yule bibi amelala chali chini sakafuni na damu zikiwa zinamtoka puani na mdomoni na masikioni pia, akiwa tayari ameshapoteza maisha. Walipomtazama mfalme alikuwa bado amefumba macho tu, na muda huo huo akafumbua macho na kutazama tazama hivi, kisha akainuka taratibu na kukaa kitako akiwa kifua wazi kabisa, amechanchanja kifuani na damu kidogo zilikuwa zinamtoka. Naomba maji. Mfalme aliongea na wote wakatazamana kushangilia ndani, isipokuwa Malkia Shaila ambaye alitabasamu tu usoni huku akimtazama mke mwenzake kwa hasira kweli kweli. Zaina akamfuata mke mwenzake huyo mkubwa. Vipi? Nadhani umeshajionea mwenyewe kuwa nani unapambana naye. Vita bado haijaisha. Malkia Shaila alimjibu Zena wakitazamana kama chui na paka. Kijana mdogo Romi alibaki kama amesimama akiwa hajui kinachoendelea, na ndipo aliposhuhudia mwili wa bibi yake ukiwa unatolewa nje. Bibi aliyekuwa anamtegemea, bibi yake mlezi aliyemlea tangu mdogo alipokuwa mtoto mchanga, mama yake alipofariki. Bibi, bibi. Loni alimkaribia bibi yake aliyekuwa hana usemi tena. Toka hapa wewe kijana, umetoka wapi wewe? Kijana huyo alisukumwa na askari hao na kuanguka chini wakimpita kama takataka. Akabaki chini akiwa analia, na muda huo Malkia Zeina akatoka ndani ya chumba cha kifalme. Kijana mdogo Roni akamkimbilia. Bibi yangu wanampeleka wapi? Namtaka bibi yangu. Alimlilia mwanamke huyo akimshika mkono na kumng'ang'ania. Oh, wewe ndio mjukuu yule bibi eh? Bibi yako ameshakufa tayari. Cha kufanya wewe nenda nyumbani kwenu sasa kalale, bibi atarudi kesho akipenda, sawa eh? Sawa mtu mzuri eh? Malkia Zeina alimjibu akiwa anamshika pua kisha akamwacha, lakini mtoto huyo hakukubali, akamkimbilia na kumng'ang'ania, na ndipo malkia huyo akamzaba kijana huyo kofi la uso na kuamuru kwamba walinzi wamkamate, wambebe juu juu, wamtoe nje ya kasri la kifalme. Bwana bwana bwana. Ngoja tuone. Kijana Romi alibebwa na askari juu juu akipelekwa nje ya kasri la mfalme, akizuiliwa kumuona bibi yake ambaye alikuwa ni marehemu sasa. Roni alilia bila msaada wowote ule akiwa anatolewa nje, lakini mbele kidogo tu askari hao walikutana na malkia mkubwa Shaila.
Huyu mtoto mnampeleka wapi? Nje ya kasri, mtukufu Malkia. Ni mtoto wa yule bibi? Ndiyo, ni yeye. Basi mwacheni, nitamshughulikia mimi. Tumepewa amri na Malkia Zeina. Mimi na Zeina nani mkubwa wa kumsikiliza humu ndani ya kasri? Ni wewe mtukufu Malkia. Basi kaendelee na majukumu mengine. Sawa. Askari yao walimjibu Malkia. Sheila akainama na kumtazama kijana huyo mdogo. Unaitwa nani mtoto mzuri? Alimuuliza akimpapasa nywele zake. Roni. Oh, jina zuri sana sana. Yule ni bibi yako eh? Ndiyo, namtaka bibi yangu. Usijali mtoto, hapo kwangu nitakusaidia kumpata bibi yako eh? Nitakuonesha kuwa mkubwa sio kitu kikubwa bali ni akili tu eh? Malkia Zena aliongea mwenyewe kwa kitabasamu na yeye akarudi kumtazama Mfalme Mobu kule kule alipokuwa ameenda Malkia Shaila. Kijana Lomi akapelekwa mpaka kwenye chumba kimoja cha mjakazi Vanti wa Malkia Sheila kama alivyokuwa ameagizwa. Akakalishwa chumbani humo na kuamrishwa tulie tuli. Akitishwa na mjakazi huyo, Roni akakubali na mjakazi huyo alitulia tuli huku machozi yakiwa yanamlengalenga tu akitamani kumwona bibi yake, lakini haikuwezekana. Bibi hakuwepo tena. Bibi aliuza uhai wake kwa ajili ya mfalme huyo. Bibi! Roni alilia akiwa amekaa kitandani, na wakati huo msichana mdogo Sasha binti wa Malkia Shaila alikuwa anapita akiwa na mdoli wake mkononi. Alipita na kumwona kijana huyo analia peke yake, maana mlango wa chumba hicho ulikuwa wazi. Akaingia chumbani na kumfuata. Mbona unalia? Sasha alimuuliza akiwa na mdoli ambaye mara zote hutembea naye. Bibi yangu wamemchukua, hawataki nimuone, wamemchukua. Pole. Sasha alimbembeleza Romi kwa kumpigapiga mgongoni, naye alipanda kitandani wakakaa wote wakining'iniza miguu yao juu juu ikiwa ikanyagi chini. Binti mdogo alimbembeleza kijana Romi. Sasha binti mdogo, sio mwongeaji kabisa na anajulikana hivyo. Msichana mkimya wakati wote akiwa ni mtoto wa pili wa Mfalme Mobu kwa mkeo wa kwanza, Malkia Shaila, ambaye alijaliwa watoto wawili kwa mfalme huyo, Josu na Sasha. Wakati huo Josu kaka yake na Sasha mwana mfalme, mtoto wa kwanza wa Mfalme Mobu kwa mkeo wa kwanza Shaila, alipita karibu kabisa kwenye chumba hicho na kumkuta nduguye, yaani mdogo wake Sasha, akiwa amekaa kitandani na kijana Romi, kitu ambacho kilimtia hasira sana. Akaingia mpaka ndani ya chumba hicho na kumfuata kijana huyo mgeni ambaye alikuwa analingana naye. Alipofika akamvuta mdogo wake Sasha na kumshika mkono, akamvuta kitandani na kumleta chini. Unafanya nini mdogo wangu mjinga wewe? Josu, kijana mdogo tu kama Roni, alimkaribia. Mdogo wako amekuja mwenyewe akanikuta tu hapa, mimi sikumuita eti. Roni alimjibu. Unasema nini wewe? Josu akamsogelea Roni karibu karibu. Kaka, hebu mwache mwenzio bwana. Sasha alimzuia kaka yake huyo mkorofi korofi tu hivi. Mjinga wewe, mchafu mchafu tu usiyefaa kitu, ona. Mango yako mabaya mabaya tu, unafanya nini ndani ya nyumba yetu? Nani kakuleta? Na yule bibi yako mchawi aliyekufa, si ndio? Ndio umekuja naye? Usinitukane bibi yangu wewe. Roni alimjibu kijana Josu kwa hasira baada ya kutukania bibi yake. Akamsukuma kwa hasira kijana akaanguka kitako chini na kuanza kulia. Akainuka haraka haraka na kutoka ndani ya chumba hicho akikimbia mpaka aliko mama yake, ambaye alipomwona mtoto wake akiwa analia alishtuka yeye na kijakazi wake Vati. Kuna nini? Yule mgeni kanipiga. Nani? Yule bibi yake. Twende haraka. Malkia Shaila alikasirika na kumshika mkono mtoto wake huyo moja kwa moja mpaka kule alipokuwa Roni, na kwa bahati mbaya akamkuta Sasha akiwa amekaa tena pamoja, huku mjakazi Vati akiwa yuko nyuma nyuma. We unafanya nini na binti falme? Hebu toka, upaswe hata kumgusa huyo. Mjakazi Vati alimvuta kijana au mtoto Roni na kumshusha chini haraka haraka na kwa nguvu kwelikweli. Roni akafikia miguuni mwa Malkia Shaila ambaye alimkazia macho kumtazama, kisha akanyoa mkono na kutaka kumzaba kijana huyo mdogo kibao, lakini kabla hajafanya hivyo binti ya Sasha alimwahi na kushika mkono wa mama yake akijaribu kumzuia asije akampiga Roni. Malkia Shaila alishangaa na kumtazama mjakazi Vati ambaye naye alishangaa ujasiri huo wa binti huyo mdogo ambaye sio mwongeaji, mpole na mkimya sana. Ameutoa wapi ujasiri wa namna hiyo? Sasha binti yangu mrembo, hebu niachie mkono eh. Sasha, mwachie mama eh. Na kuachia mama, ila usimpige huyo mama, usimpige. Sasha alimwambia mama yake huku akiwa anamwangalia kwa huruma machoni, ikiwa ni kama kwa mara ya kwanza kabisa binti huyo mdogo anaongea. Sasha, umeongea binti yangu? Umeongea? Malkia alishangaa akimtizama binti huyo huku akiwa anamkagua vizuri kama ni yeye. Ameongea mtukufu Malkia. Sasha ameongea. Kijakazi Vat alishangilia naye kirukaruka na kumpigia makofi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa binti tangu azaliwe kuongea maneno mengi kiasi hicho, kwa sababu sio mwongeaji kabisa. Yaani ni kama bubu maisha yake.
Hata ukimwongelesha anakujibu kwa kutikisa kichwa tu. Sasha, ameongea? Mfalme Mobu naye alishangaa, kumbe alikuwa ni miongoni akishuhudia tukio hilo la kushangaza kwa bintiye. Kila mmoja alishangaa ndani ya kasri la Mfalme Mobu baada ya mtoto Sasha kuongea maneno mengi. Mfalme alimnyanyua mtoto wake huyo wa pili na wa kike kwa mkewe Malkia Shaira. Sasha, niambie mtoto mzuri, unataka nini kutoka baba? Alimuuliza akidhani kwamba atazungumza tena neno, lakini wapi. Sasha alinyamaza tu kama anavyofanya siku zote. Hakujibu kwa maneno ila alitikisa tu kichwa kuashiria kuwa hahitaji kitu chochote kile. Msichana huyo mdogo wa miaka 6 tu anayetembea na mwenye afya nzuri, lakini kuongea tu ndio ilikuwa changamoto yake. Sasha, mwambie baba kwamba unataka zawadi nzuri sana. Malkia Shaila alijaribu kumuongelesha msichana huyo ili azungumze tena kama alivyozungumza kumwombea msamaha kijana Romi mwenye miaka 8, lakini alitikisa kichwa tu bila kujibu chochote kama walivyokuwa wanatarajia. Malkia Shaila alishusha pumzi ndefu na kumtazama mumewe mfalme. Huyu kijana ni nani? Mfalme aliuliza. Ni mtoto wa mtumwa mmoja hivi mhamiaji. Yupi? Yule bibi mchawi aliyekutwa ndani ya chumba chako ambaye kumbe ndiye aliyesababisha ugonjwa wako. Na alipouawa na askari chumbani kwako, na ndipo wewe ukapata afya tena na nguvu za kuendelea kuishi. Malkia Shaila alitoa maelezo batili kabisa kwa Mfalme Mobu aliyekuwa juu chochote kilichotokea kuhusu uponyaji wake. Bibi yangu mimi sio mcha. Nyamaza wewe mtoto, hupaswi kabisa kufungua kinywa chako mbele ya mtukufu mfalme. Mjakazi Vati alimkemea Roni alipotaka kukanusha habari za bibi yake kuitwa kwamba ni mchawi. Atakuwa mtumwa tu maisha yake yote ndani ya kasri. Mfalme aliongea kwa hasira kwelikweli akimtizama kijana huyo baada ya kusikia kauli kwa bibi wa kijana huyo kumbe ndiye aliyemloga na kusababisha augue ugonjwa huo wa ajabu kwelikweli ambao ulikosa matibabu na dawa. Lilikuwa limebakia lisali moja tu angepoteza maisha. Mfalme Mobu hakujua kitu chochote kilichoendelea kwa sababu hakuwa na kauli, yani uwezo wa kuzungumza na uwezo wa kutazama. Wakati huo hali yake ilipokuwa ni mbaya kweli kweli, alikuwa amefumba tu macho yaliyokuwa yamegoma kabisa kufunga akisubiri safari ya moja kwa moja kuondoka duniani, yani kifo. Mfalme alitoka na mkewe ndani ya chumba hicho pamoja na binti yao Sasha ambaye muda wote alibaki kumtizama tu kijana Ron ambaye alibaki kwenye jinamia tu. Hey, haya amka, amka nikupe kazi ya kufanya, inuka mtumwa wewe. Mjakazi Vati alimshika kijana Roni kinguvu na kumvuta kutoka naye nje. Roni alitolewa na kupelekwa moja kwa moja mpaka kwenye mabanda ya nguruwe ya wanyama ambao alikuwa anawapenda sana Mfalme Bobu kuwafuga. Kulikoni, mbona unakuja na kijana huyo huku? Mzee mmoja ambaye anahusika na kufuga nguruwe aliuliza alipoona mtoto mdogo wa miaka 8 ameletwa na mjakazi Vati. Ndio itakuwa kazi yake huyu kijana kuanzia leo. Lakini mbona bado ni mtoto mdogo tu huyu? Sitaki maswali, ni amri ya mfalme. Sawa. Mzee huyo alijibu na mjakazi huyo akaondoka na kumwacha Roni na mzee huyo kwenye mabanda ya nguruwe. Kwenye sebure kubwa ya Mfalme Mobu iliandaliwa tafrija ndogo ya kusherehekea uponyaji alioupata mfalme huyo baada ya kuugua sana kiasi cha kukaribia kufa. Kila aina ya chakula kizuri kiliandaliwa mezani na kila aina ya kinywaji kizuri, wakati familia nzima ya Mfalme Mobu ilikusanyika pamoja. Waziri mkuu na baadhi ya mawaziri na wakuu wa majeshi na viongozi kadha wa majimbo waliowakilisha wenzao walikusanyika mezani kwa ajili ya kula vinono kwenye kasri la Mfalme Mobu. Malkia Sheila na mwenzake Zaina muda wote walikuwa wakitazamana kwa macho ya husda. Ingawa usoni walikuwa wakionyesha tabasamu, lakini kila mtu alijua moyoni mwake alichokuwa anakiwaza kuhusu mwenzake. Na walijuana kabisa kuwa hata matabasamu wanayopeana ni ya uongo tu, wala sio ya kweli. Malkia Sheila alikuwa amekaa na watoto wake wawili, Jos miaka 9 na Sasha miaka 6. Wakati Malkia Zaina alikuwa amekaa na watoto wake wawili pia, Taso miaka 8 na Zayo miaka 5. Mama, yule mtoto mchokozi yuko wapi kwani? Josu alimuuliza mama yake Malkia Shaila wakati wakiwa wanakula. Swali lilomfanya msichana Sasha aliyekuwa kila aache kula asikilize maongezi hayo kwa umakini kati ya kaka yake na mama yake. Yupo kwenye mabanda ya nguruwe huko. Unafikiri kwamba atakuja tena huku? Hawezi kabisa kuja, yule ni mtumwa na sio kama wewe mwanangu. Kweli kabisa mama. Josu alitikisa kichwa na kumgeukia mdogo wake Sasha akitabasamu kwa kumngonga mdogo wake huyo alionekana kuanza ukaribu na kijana yule. Sasha alimkazia macho ndugu yake huyo na wala hakuonesha tabasamu lolote, akabaki anamtizama tu. Na wakati huo Mfalme Mobu akasimama katika kiti chake na watu wote mezani wakaacha kula na kumtazama anachotaka kufanya.
Niwashukuru sana kwa upendo wenu na kunishughulikia mpaka nikapata uzima, hasa mke wangu Shaira na mke wangu Zaina. Nashukuru sana. Mfalme Mobu aliongea kimeza mate kidogo, wakati huo wake zake nao waligeukiana na kutazamana kwa shari kwelikweli, na mfalme akaendelea kutiririka. Uhai wangu nadhani ulikuwa na maana kwenu nyote, na ndio maana mlikuwa tayari kufanya lolote lile ili kuokoa maisha yangu, kiasi kwamba mkafanikiwa mpaka kumpata yule bibi mchawi aliyesababisha ugonjwa wangu na mkamtoa kafara kwa ajili yangu na kuokoa maisha yangu mimi. Naahidi kwamba nitakuwa mtawala mwema katika nchi ambayo hayati baba yangu aliacha mikononi mwangu. Na Mfalme Mobu aliendelea kutilika akitoa maneno ya shukurani. Wakati huo msichana Sasha alichukua kuku nusu kwenye sahani na kumficha kwenye gauni lake. Alipoona kila mtu yuko busy kumsikiliza na kumtazama babake mfalme, akateremka kimya kimya kwenye kiti chake na kuanza kuondoka taratibu kwenda kumtafuta kijana Romi alipopata taarifa kuwa yupo kwenye mabanda ya nguruwe kule chini bondeni ndani ya kasri la kifalme. Haikuwa rahisi kwa msichana huyo wa mfalme kutoka ndani ya kasri. Ilibidi ajibanze mara kadhaa kukwepa askari waliokuwa wakizunguka zunguka tu kuimarisha ulinzi ndani ya kasri ili wasije kumwona kumrudisha ndani. Mpaka akafanikiwa kutoka na kuteremka kwenye ngazi kupita bustanini mpaka bondeni kwenye mabanda ya nguruwe alipokuwa amepelekwa kijana Roni. Kijana Roni mtumwa alikuwa anafanya kazi ya kuzoa mavi ya nguruwe, wakati mzee yule ambaye amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu akiwa amepumzika sasa kwenye kiti chake anauchapa usingizi, maana ameletewa msaidizi. Na ndipo wakati akitoka alikutana uso kwa uso na binti mfalme Sasha. Roni alishtuka kumwona msichana huyo binti mfalme kwenye eneo hilo chafu kweli kweli. Umefuata nini Sasha? Roni alimuuliza. Sasha akatoa kipande hicho cha kuku kwenye gauni lake na kumpatia kijana huyo akiwa na mikono yake michafu ambayo ilikuwa imetoka kubeba mavi ya nguruwe. Wakati huo wanyama hao wakaanza kupigana ndani ya banda hilo, jambo ambalo lilimshtua mzee kwenye kiti chake akaamka. Roni ikabidi amvute Sasha haraka haraka ndani ya banda hilo la nguruwe ili asije akaona na mzee huyo, ikawa ni kesi. Roni, unafanya nini humo ndani na wakati wanyama wanapigana? Mzee aliinuka na kuelekea humo bandani walipokuwa wamejificha. Umeona bana, hii ndo dhoruba ndani ya kasri la mfalme. Kijana Roni na Sasha wataishia wapi? Lakini Malkia Zaina pamoja na yule mwenzake Shaila sijui wataishia wapi? Yule waziri ambaye anataka kuchukua kiti cha mfalme ambacho ndo ndoto yake kubwa anayoisema ataishia wapi? Hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme. Basi kupata mwendelezo sasa hivi unaweza kuingia ndani ya SMX hapo kwa utaipata mpaka mwisho kabisa. Lakini hakikisha pia umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa sababu mwendelezo wa simulizi unaendelea kupatikana hapa pia. Bila kusahau kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu mpya itwayo Simulizi Fupi, ambako utakuwa unapata simulizi zetu mwanzo mpaka mwisho. Umeona bana? Yaani haina kusubiri, ukipata simulizi huko naisikiliza kuanzia mwanzo mpaka imeisha. Basi fanya hivyo, alafu gonga like hapo, comment na share pia. Tukutane katika sehemu ya pili kuendelea kujua dhoruba hii ndani ya kasri la mfalme ilienda vipi. Mimi Director Wen, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.